Nimeambiwa hapa kuna bwana anaitwa Frenki, sijui yuko Frenki. Frenki ndio nani? Ni mtu wa QC. Wewe unamfahamu Frenki? Afisa mfawidhi QC. Huyu Frenki yeye ana tabia za kukagua, lakini inaonyesha hela zingine anaingiza mfukoni mwake. Alafu huko halmashauri nimeambiwa yuko mtu anaitwa Edimundi. Huyo Edimundi mnamjua? Alafu Edimundi anasaidiwa na mwenzake Edimundi Kajuni. Alafu yuko mwenzake anaitwa Denisi. Sijui ni Kibirizi, sijui ni hapa Katonga. Hapa hapa eh. Nimepata taarifa kwamba hawa mabwana yako wanayoyafanya ambayo sio sawa sawa. Naibu Katibu Mkuu RAS, shirikianeni na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huyo wa kwangu wizarani sina haja ya kuendelea kusema sijui achunguzwe, sijui akae kwanza achunguzwe. Hapana, mtoe wakati mtakapokuwa mnaendelea kumchunguza. Akishatuhumiwa mtu anachunguzwa, lakini wakati anachunguzwa tunamtoa kwanza eneo hili, akae Mtanzania mwingine afanye. Na anayekuja mtahadharisheni, mwambieni waziri mkali sana, hataki mchezo kabisa. Tunataka watu waadilifu. Mimi ninafahamu Watanzania wako tayari kulipa kodi, lakini kodi wanayoilipa iende kweli katika mfuko wa serikali.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya kapilari ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.